Ngoja niongee lugha ngumu ambayo inakuwa ni kama itakiwa watu wengine wasiwepo. Lakini naongea kwa sababu dunia imeharibika kufika huko. Wote mnahangaika na ushoga. Wote mnahangaika na ushoga na kukemea mashoga. Lakini kumbe wanandoa wengi waliookoka wanafanya ushoga. Wanandoa wengi ambao na wengine utakuta na hapa wapo, huwa wanazini na wake zao kinyume cha maumbile. Huyo aliyezini, anayezini na mke kinyume cha maumbile, hataona tatizo kuzini na mwanaume mwingine. Kwa mujibu wa Biblia, hilo ni dhambi, kama dhambi ya ushoga vile vile ilivyo. Kwa mujibu wa Biblia hilo ni dhambi. Ila kwa nini mnazini kinyume cha maumbile na wake zenu? Mumeharibiwa kama mashoga walivyoharibiwa, na wengi wao walianza kwanza kuzini na wanawake kinyume cha maumbile, yani kwenye mavi. Mnapambana na ushoga wakati kipande kikubwa cha vijana wanaofanya uzinzi wanafanya ushoga. Kipande kikubwa cha wanandoa waliooa wanafanya ushoga. Na kwa kitendo cha kuzini kinyume cha maumbile na mwanamke, unakuwa umeshahalalisha kila utakapoona palipo na mavi, kila palipo na mavi na matako pembeni na nyama nyama pembeni, ziwe zimekauka, ziwe zinatikisika, kila palipo na mavi utakuwa unaona panahitajika upeleke akili yako mbovu iliyochafuliwa na taarifa nyingi mbovu. Kwa sababu mimi nimewaambia hata tu kuzinizini kama mbwa ni kwa sababu kuna vitu vinakuwa vimevurugika kichwani. Na utakapozini katika mazingira yale ambayo pengine iliruhusiwa kuzini, akili inavyozidi kuvurugika kule kule uliko kuvuruga. Mimi nimewahi kusafiri mara kadhaa kwenye magari ya madereva fuso. Ndio nilikwenda kupata taarifa wanaume wanazini na wanawake kinyume cha, unakuta wanasifiana ni, mimi huyu nilizini kinyume cha nini? Kuna lugha wanazotumia. Hayo mimi nayaongea hayo, nilikuwa nasafiri 2002, 2003. Hapa katikati sijui kinachoendelea, hali ikoje hapa. Usione nimesema hivi ukajua sina hekima, najua nahudumia watu wengi. Kipande kikubwa cha wanaoitwa wako kwenye ndoa ni mashoga, wanafanya ushetani huo, wanafanya ubaya huo. Huyu aliyezini na mwanamke akazinae penye mavi, huyu atazini na kijana yeyote, atazini na mwanaume yeyote wakiwa popote. Ushoga haujaenda mbali kama mnavyofikiria. Watu wengi ni mashoga. Na nikwambie kitu kimoja, hususan kwa mwanaume, ukizini na mwanamke kinyume cha maumbile au ukazini na shoga mwingine na mwanaume mwingine, wewe mwenyewe unakuwa umeshajua hiki kitu na kwangu kinawezekana. Wewe mwenyewe utaanza kutaka kujua kwamba hivi nilipomzini alikuwa anajisikiaje? Kile kitu na wewe utaanza kutaka uje ujisikiepo. Msizani mashoga ni watu fulani wako 200, wako 300 Mbeya hapa, Isiesi hapa. Nakwambia huenda nusu ya wanaume ni mashoga.
Narudia tena unielewe hii sentence, unielewe tena. Kama utazini na mwanamke kinyume cha maumbile, umekaribia sana kuzini na mwanaume au mtoto yoyote wa kiume au wa kike kinyume cha maumbile. Utakapozini na mwanaume au mwanamke kinyume cha maumbile, kwa sababu sasa zinaa yenyewe haina uzuri wowote, isipokuwa una taarifa fulani ambazo unapozini zile taarifa ndio unazozifananisha, Utakapozini vile, huyu mtu atakuwa anafananisha taarifa alizoambiwa wa mashoga wanavyojisikia. Kuna kitu atafanya ni kama anajisikia vizuri. Kile utakachoona ni kama anajisikia vizuri, I'm telling you, lazima utaanza kuwa ni ushawishi wako wa kwamba na mimi siku moja ni apatikane mtu, sio mimi hatafanya moja kwa moja, atajaribu tu siku moja nione inasikikaje. Mumekuwa kimya, utafikiri nimeongea jambo baya sana, baya lisilo na fasihi, halina tafsida, lakini mmenikuta ndo nimewagonga penyewe, kwa sababu nimewaleta ili niweze kutoa mawazo machafu, niweze kuingiza mambo ambayo popote pale ukionekana nayo hautatayarika, hautaogopa katika jina la Yesu. Nataka nikwambie wewe unayefanya kitu hicho, kuzini na mwanamke kinyume cha maumbile, wewe ni moja ya mashoga unaotakiwa ukamatwe na uuawe. Ni lazima hata unapotoa clip yoyote uwe unafikiri zaidi ya kinachoendelea. Sio wakati wote utoe kinachoendelea. Wakati mwingine rudi ujue kinachoendelea kimesababishwa na nini. Toa clip kutaka kutatua tatizo, kutaka kusolve tatizo. Ngoja nirudie hapa muelewe vizuri. Asilimia zaidi ya wanaume, zaidi ya 50 ya wanaume ni mashoga kama mjui. Alimadamu wanazini na mke wake kinyume cha maumbile, au ni mzinzi tu hajaoa, ila akipata binti anaenda kuzini naye kinyume cha maumbile. Ile tabia, akiona mtoto yoyote yuko uchi, akiona mtoto wa kiume yoyote yuko uchi, anaona mavi yale niliyopakaa juzi, yale nipakaepo tena. Akiona mwanaume yoyote, yani kila anapoona matako huku anachora ramani ya mavi aliyopaka hapo, apaka hapo tena. Kwa vyovyote vile lazima kuna siku ataona, yani mimi hapa hakuna kingine kinachokubali, penye mavi tu, mavi. Mimi basi huyu mtoto ngoja nimpata milioni 1, lakini kwa sababu ulishachafuka kichwani.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 inasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Ndio. Ehe. Ehe.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Ehe. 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 Eh. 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 Huu mstari wa 26, wanawake wakaacha matumizi ya asili ya zinaa, wakaanza matumizi tofauti. Hapa izungumzi usagaji. Usagaji ndio kimekuja juzi tu hiki. Kimekuja juzi tu. Wanawake wakaacha matumizi ya asili ya zinaa wanayofanya, wanachoita tendo la ndoa, wakaanza matumizi yasiyo ya asili, manake kuzini kwenye mavi. Ndio maana hao wanaozini nao walipozini kwenye mavi ya wanawake walianza kutafuta na wanaume wengine, wakasema mavi si ni yale yale tu, matako si ni yale yale tu. Kwa nafikiri kila wanawake wana matako makubwa, wengine vimekauka, lakini bado nakuta unataka kwenye mavi hayo hayo mavi. Na kuna aina ya wanaume nao wana matako makubwa, unasema matako yale yale niliyokuta kule. Shida yako ni mavi.
Nipungieni mkono hivi kote na mitandaoni kote. Kote. Kote kote kote. Kote. Haleluya. Yaani kuna vitu mnahangaika navyo, utakuta inawezekana mnahangaika na ushoga, ushoga, hamjui chimbuko la ushoga. Hamjui yani ushoga uko majumbani, kwenye nyumba zinazoonekana za heshima, ushoga unaendelea. Ushoga unaendelea. Ushoga unaendelea. Kwenye nyumba nyingi zinazoona natoka mke na mume, ni ushoga unaendelea. Na I'm telling you, narudia tena kwa mara nyingine, mwanaume anayezini na mwanamke kinyume cha maumbile lazima atakuja kuzini na mwanaume mwingine, lazima, kwa sababu mavi yale kama aliyaona ni mazuri, basi yeye itakuwa amehalalisha kila anapoyaona mavi. Ndio maana kipande kikubwa hata cha wanawake wanatembea bila step maalum, bila step maalum, kwa sababu ya uharibifu wa taarifa haribifu. Wengine wanafanya hivyo eti wanapanga uzazi. Ushetani huu. Afadhali kasome vizuri Biblia. Haijasema kwamba ukitumia dawa za uzazi wa mpango unastahili kufa, kupigwa hadi ufe. Afadhali hata kama wewe ulishajua uzazi wa mpango ni wa wazungu, lakini haijaandikwa utapigwa mpaka ufe, basi kafanye dhambi ambayo hawapigwi mpaka wafe. Lakini kwenye Walawi kunasema ukilala na mwanamume kama vile kulala na mwanamke uwawe. Alikadhalika ukibadili matumizi ya asili ya mwanamke kwa matumizi yasiyo ya asili, munaweka weka vingi, mara munapanga uzazi, wakati kuna mitaarifa imekuvuruga ya mitaani. Na ndio maana tunawaambia mara kadhaa, kaeni sana kanisani baada ya kazi. Ukitoka kazini njoo kanisani, usikae kwenye bao wala kwenye vijiwe. Utakayoyasikia ni hayo. Ushoga, ushoga, ushoga. Mnafikiri mnahangaika na ushoga ni hao waliovaa hereni barabarani hawa? Eh? Ushoga, ushoga, hizi nyumba hizi nyumba hizi nyumba hizi nyumba hizi, katika nyumba 5 10 unaweza ukakuta haiponi hata moja, haiponi hata moja, zote. Hata kama huyu mwanaume hajafika hatua kwenda kuzini na wanaume wengine, kutaka wanaume wengine wamzini, ila kilichomkaa moyoni ni hicho tu. Yani siku ikija isingekuwa dhambi, siku ikitokea tu na nifanye mimi sitafanya mara mbili, mara ndo kilichowajaa na hilo linalokujaa anytime litalipuka. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, nimekuja hapa, tumekusanyika hapa ili nikutoe akili mbovu, ili nikutoe akili mbovu, nikujaze akili unayoweza kuishi nayo popote, akili unayoweza kuendelea nayo popote, na kutoa akili mbovu kwa neno la Jehova aliye hai. Na ndio maana hata wazungu wanalazimisha, wanaweka nguvu kubwa sana kwa wanaoitwa wenye mamlaka, ili mtu kama mimi waniangalie kwa jicho la tano, kwa sababu anajua mimi naweza nikakusaidia ukaacha uovu, ukaacha kuanzia kwenye shina lake chini kabisa, chini nikauchimba chini. Niye mnahangaika na ushoga huko nje, ni wimbi ni kama limekuja juzi. Ngoja nikwambie moja kitu kigumu. Huu ushoga wameupromote makusudi Wanataka vile mnavyoongea ndio ujipromote zaidi. Wanajua kwa mambo yalipofika hamwezi kuudhibiti. Nimekwambia hivi, zaidi ya 50% ya wanaume kwa vyovyote vile itakuwa ni mashoga. Zaidi ya 50%. Kwa sababu narudia hapa uweze kujielewa vizuri. Ukishazini penye mavi, kuna feeling yule atakuwa na zishakwemo kichwani kwamba anajisikia. Kuna siku na wewe utaanza kutamani kama askari yule wa Zanzibar kwamba alianza kulawiti mtoto tu mitaani. Alipolawiti akaendelea, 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 mwisho wa siku akaona hivi hawa wenyewe wanajisikiaje? Hebu na mimi wafanyepo. Ndio ikamnogea mpaka akaanza kujipiga na picha. Sasa jamani, kuna raha duniani. Unafikiri vitu vyote mnavyosema ni raha? Kweli ni raha? Taarifa, kuna taarifa zimekuambia ni raha. Na ndio maana neno la Mungu ni taarifa, ni maneno yaliyo kinyume na taarifa mbaya ulizo nazo. Na ndio maana neno la Mungu natakiwa uongee sana. Paulo katika Waebrania 5 mstari wa 11 anasema Yesu tunaye maneno mengi ya kuongea kwa habari zake, lakini watu ni wavivu wa kusikia. Sio mijusi na michawa inayopiga makelele inasema hapana, hapana, msiongee sana, mwachie Mungu. Hapana, Mungu mwenyewe anataka uongee sana. Anataka uongee sana ili kutoa taarifa mbaya vichwani mwa watu, kuingiza taarifa, kwa sababu yote ya watu wanayoyafanya mabaya haya, yani hivi vinavyokuchanganya, paja la mwanamke linakuchanganya, matako yanakuchanganya, sui suruali ya kijana inakuchanganya, sijui kanyoa denge inakuchanganya, kaweka
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.